Bana, tuko Dodoma, tumekuja kwenye kusherekea tuzo walioipata, tuzo iliyoipata kampuni ya Festival Wine ambayo iko chini ya mkurugenzi Kinasa Msukuma kama ambavyo wengi tunafahamu. Bana, hii ni Manara TV, Bingo, African Now na Global TV. Tuko na ANKOZALA tena naye kupiga story nyingi sana kuanzia safari ilivyoanza na nini, usajili wa Simba na Yanga. Hivi juzi kati bwana tulisikia ANKOZALA ni mmoja kati ya watu ambao walichaguliwa kwenye kamati ya usajili wa wachezaji, akamshawishi Djigui Diarra ikashindikana. Zala vipi?
Kama kawa ni kujibu kwa sikumshawishi Djigui Diarra. Yule nilitaka nimpatie tu ofa.
Ilikuwa ofa ya nini?
Ofa ya kuja Simba.
Ofa kuja Simba.
Unajua sasa Simba ukienda Simba unapata ni yani ukubwa unaongezeka. Ukubwa unaongezeka, ndio maana ukiona Simba mposti na Yanga akiposti tofauti. Kuna kutambulisha mchezaji na kumleta mchezaji mbele za watu.
Okay. Sawa. ANKOZALA, tuanze kuzungumzia Festival Wine ambayo imetukutanisha leo Dodoma hapa. Nataka Watanzania wanatamani kufahamu wewe umeanza kuwa balozi tangu mwaka gani?
Festival ni nadhani sasa hivi mpaka sasa ni miezi kama 8 hivi nadhani. 8 7 hivi. Ni muda sana tumeanza.
Okay.
Muda.
Achievement labda ambazo umepata kupitia ubalozi wa Festival Wine?
Na maisha ya faida au faida zipo nyingi, zipo nyingi. Za kimapato zipo nyingi. Kuwa na yani kubadilishana.
Nimeona kama mtu kama mchezaji Johnson Sowah ambaye alikuwa anatarajiwa asainiwe Yanga, lakini ghafla imekuja exclusive amesainiwa Simba. Unazungumziaje hizo competition za Simba na Yanga katika swala zima la usajili?
Ningependa wala kusema sisi tunasajili wao wanawaleta. Kwa hiyo sisi tumefanya usajili na ambapo kama umesema hivyo Sowah amekuja Simba, maana wao wameshindwa. Wao walitaka maneno mengi kuliko hela. Kwa hiyo sisi hapa hatuongee maneno, si busara tu tunaongea.
So, na ANKOZALA, tunaona Jonathan Sowah ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana Yanga kama alivyosema Chaksi, lakini baadaye dili limegeuka na inasemekana kwamba mchezaji ameenda bure katika klabu ya Simba, hakuna kiasi chochote ambacho mmepewa. So mashabiki wa mpira Tanzania wakireview moments za Singida, Yanga na Simba, mashabiki wengi wa Simba wanaamini kwamba Singida ni tawi la Yanga. Imekuwaje Singida leo imekuja kumpa mchezaji bure Simba?
Sisi watu wa system kaka. Si watu wa system. Tuna tukaja kwako tukachukua mchezaji tunawataka na msiseme chochote. Si watu wa system, elewa watu wa system. Tunaongea na viongozi wao, tuongee na ni wadogo wadogo. Tunaongea na viongozi wao.
Lakini wewe kiongozi ndio mlikuwa mnasema ni Yanga.
Huyo kiongozi ni mnasema ni Yanga, si Yanga, lakini sisi tunajua jinsi ya kuongea nao.
Mbona sasa Yanga kama uhitaji vizuri hivi?
Sasa kaka unataja nini kaka? Ama wengine kwa kuza.
ANKOZALA, unajua wewe unamuhusudu sana Mo Dewji. Umeweka mpaka kwenye DP pale ya Instagram na nini. Juzi kati tumeona amefanya press Simba na sasa hivi main sponsor ni Betway, ametoka pale kwa Mo. Mo amekuwa kama mtu fulani ambaye amedhamini lakini sio main. Wewe kama mtoto wa Mo au sio bana, unalizungumziaje ile zile bilioni 20?
Kwa taifa.
Sasa kupewa taarifa labda kwa sababu ya kuwazodoa.
Hiyo pia itakuwa chanzo. Naweza kuwa chanzo.
Gabi muziki.
Betway amekaa kama hivyo kama Mbeti. Kama kumbuka Mbeti aikaa hapa, Betway naye amekaa, sema yeye ndo ameweka nguvu kubwa. Lakini sio kwamba Mo ni Mo, yani Mo ni Mo, tu tajiri ni tajiri.
Okay.
Hata siku upate hela ya kuokota, lakini tajiri yule tajiri tu, hela zitaisha, tajiri ni tajiri tu. Kwa hiyo Simba na Mo ni hivi.
Okay.
Kwa nini umeweka picha ya Mo Dewji kwenye profile yako? Kwa nini usiweke picha labda baba yako, mama yako, ndugu yako mwingine?
Unajua mimi Mo namkubali, unajua namkubali. Namkubali, ni napenda kusema ni mzazi wa kufikia. Unajua stage niliyofikia, stage sio sema kwa dedicate na wazazi. Stage ya kupambana mimi kama mimi. Kwa hiyo kama wazazi nimeshaweka yani muda, nimesha yani nisha yani upendo mwingi mpaka wenyewe wanajua kabisa mimi, najua kabisa mimi mwanangu anikubali, mimi mwanangu anipenda. Kwa hiyo yani wazazi wangu washajua. Kwa hiyo hata nisipoweka niweke, lakini wao wanajua kwamba mwanao kitu ananipenda, ananikubali. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini Mo pia ni mzazi wa kufikia, ndio maana nikamweka.
Sawa. Kwa nini haupendi kuulizwa maswali kuhusiana na umri wako ambao uko nao au una umri gani? Hilo swali huwa unalikwepa sana.
Hapana, hiyo ilikuwa kabla, ni muda sana. Ila hivi mbona nimetangaza hivi, nadhani mwaka wa pili umetangaza kwamba na miaka sasa na miaka 22 na mwezi wa 11 nadhani nafunga 23.
Sasa hivi una miaka mingapi ANKOZALA?
Mtoto mdogo lakini sasa hivi inaonekana kama mafanikio yapo hivi kwa namna fulani hivi. Hivi ni kitu gani hasa kinakuingizia pesa ANKOZALA? Ni hii comedy ambayo watu wote wanaifanya au kuna biashara zingine labda pembeni tofauti waga unajishughulisha nazo?
Hamna, hakuna kingine zaidi ya comedy. Kuna comedy humo ndo kuna vitu vingi vingi, Simba kuna nini, kwa hiyo ndo hela zipo. Kwa hiyo vitu vingi ndio hivyo, tuseme manufaa ni kama hakuna issue nje ya comedy.
Okay. Ni misimu minne sasa Simba imetoka bila kikombe chochote. Kuanzia FA, ligi, yani mashindano yote ambayo Simba ameshiriki kwa misimu minne hajachukua kombe la aina yoyote. Mashabiki wa Simba mna imani na msimu unaokuja kwamba kuna kitu chochote labda mnaweza mkakipata?
Ndio, kwa sababu tumesajili. Mimi ni miongoni ambao sema kuna usajili wa Simba. Najua kwamba hapa tumepata mchezaji na mchezaji ana kiwango gani ambacho atasaidia. Kwa hiyo ndo najua kabisa msimu huu unakuja wana Simba tafurahi.
Sawa, ANKOZALA, unamzungumziaje Mwijaku ambaye amekatwa jina lake kule ambako alikuwa ametia nia Morogoro kule Mvumero?
Okay.
Ukizingatia pia siku za nyuma alikuwa anawasema vibaya sana kama comedian nyie, mpo kama manyumbu mnazagaa zagaa. Unamzungumziaje Mwijaku kidogo?
Mimi simzungumzii kwa mabaya au kwa kumsifia, lakini tuanze kwanza kukosa hiyo. Kukosa nini? Tuanze kukosa au kuanza kusema?
Ni
Kukatwa jina lake, kukatwa ni kwa ubunge.
kukatwa kwenye kuomba ridhaa ya kuwa mbunge.
Ndio kukatwa huko huko. Nadhani siku zote kuna seme kuna mambo ya kugombea, kuna nini, kuna matukio hasi na chanya. Kwa hiyo kwake imetokea hasi. Kwa hiyo nadhani tu hajapendekezwa kwa sababu kwanza unajua pale watu wanaopendekeza kuna vigezo wanachukua, wanaangalia vigezo. Kwa hiyo Mwijaku kuonekana huu mwaka tuseme ana skendo nyingi. Kwa hiyo nadhani hiyo imechangia.
Sasa hizo umezisema wewe au ni in reality?
Kwamba Mwijaku sasa hivi ana skendo nyingi.
Kaka wanajua kweli ana skendo nyingi kuwasema watu kama hivyo.
Watu wanasema kwamba eti wale wanachuo sijui wameandamana na nini wakasababisha mpaka akakatwa jina lake.
Au hiyo umeona chuo umesema wewe, mimi sijui, lakini unajua tuna skendo nyingi.
Sawa, bana Zala, mimi bado nipo kwenye mpira. Jana of course kama ni jana ni juzi imefanywa usajili wa Jonathan Sowah, au sio? Ni usajili ambao umefanyika kwa aina yake, creativity na nini tumeona kwenye video, lakini kumekuwa na malalamiko kwa mashabiki wa upande wa pili ambao ni Yanga. Aina ya style ambayo mmetumia kumtambulisha Jonathan Sowah ni kama mmewa disrespect Yanga kwa sababu kulikuwa na picha ambayo inafanana na rais wa klabu ya Yanga ambayo Jonathan Sowah aliichana na kubandika picha ya Mohamed Dewji. Hiyo kitu wana Yanga wengi na mashabiki wa mpira hawajaipenda. Nini maoni yako kwenye hilo?
Na bado hawatapenda sana. Sisi tujamchana mtu, tujasema huyu fulani, sisi tumemchana baba.
Lakini mmemchana mtu ambaye anafanana na rais wa klabu ya Yanga.
Ushasema anafanana, sio yeye anafanana, sisi tumemchana baba, watu wanafanana duniani wawili wawili.
Yaani mmeandika kwamba mmemchana Ababa alafu mkamweka Faza.
Tukamweka faza mtu wa system tukamweka baada ya baba kuonekana bwana baba. Sisi tumemchana baba. Unajua engineer mimi familia yangu sana, lakini pale nahisi hausiki, yani sio yeye.
Sasa usiki vipi? Akari picha inafanana na yeye.
Sio yeye. Sio yeye, mimi sinamjua engineer, sio yeye. Ile picha ukiangalia vizuri, engineer kwenye picha yake ameshikilia mkono wa meza. Ila ile ya kushikilia
Kwa nini unahisi kina Ally Kamwe wamelalamika?
sasa wanalalamika kwa matatizo yao, wao wamekosa cha kupost, jamaa wanalalamika.
Wamesema nao wanakuja kulipa kisasi kwenye hili.
Wajaribu, si ukitupa na narudisha.
Okay.
Wajaribu.
Wewe Asma ni mshikaji wako sana na inasemekana kwamba Asma alikuwa na date na Ally Kamwe kabla hajaoa hivi juzi, na kwenye harusi ya Ally Kamwe alionekana rafiki yake wa karibu kabisa ambaye ni Mama Chanja alienda pale. Wewe unazungumziaje ili sakata kati ya Asma na Ally Kamwe, Asma kutokuolewa na Ally Kamwe?
Akaka kwa mimi sijajikita sana, ungeniuliza mediali labda na mtu mwingine ningekuelewa. Lakini huko kwa Ally Kamwe na Asma sijajua, mimi sijui.
Maana najua mambo ya skendo mtandaoni mambo ni mengi.
Okay.
Kwa hiyo huwezi jua ni kweli au uongo. Kwa hiyo mimi sijuagi hiyo.
Ally Kamwe lakini si mshikaji wako Kwa nini hukuhudhuria kwenye sherehe yake?
sana sasa. Hapana, sio sikuhudhuria. Unajua Ally Kamwe mwenyewe nimejua kuona tu anaoa. Kwa hiyo sikujua. Nimekuta tu anaoa, anaonyesha anaoa.
Ina maana kupewa taarifa, si ndio? Sasa ANKOZALA, kuelekea msimu ujao, tuambie labda ni usajili gani ambao klabu ya Simba imefanya. Wewe ukiangalia kidogo unapata moyo, unaona kuna kitu labda mnaweza mkapata msimu huu.
Mimi nakwambia kaka, kuna mchezaji waniache. Nimeambiwa nitulie nisiongee.
Sasa okay.
Kujua mimi kwa sajili wachezaji sio source ya kutangaza kabla hajatangazwa. Kuna mchezaji wangu ni mwache.
Sio miongoni mwa hao ambao tayari tumeshaona.
Sio, yupo mwingine.
Sikia Faisal sijui.
Kaka, mimi nimeambiwa nisitangaze.
Bwana Simba, msemaji wa Azam amesema Simba haina uwezo wa kumsajili Faisal.
Sio hatuna uwezo. Unajua mimi niseme tu kweli. Faisal ni mchezaji mzuri. Lakini hela mimi napenda na ningependa kupendekeza tu kwa Mo, tusimng'ang'anize Faisal. Hela aliyoweka na umri wake tofauti kaka.
Mlikuwa mmeweka pesa nyingi?
Hela sasa bilioni 2 sio ndio tumpate Faisal. Sasa
Kwa hiyo unaona kwani Faisal bilioni 2 ya deserve?
Kaka unajua saizi Simba na Yanga umekuwa mwingi kuliko hadi kuangalia mchezaji bora. Faisal ni mchezaji mzuri lakini sio kumchukua bilioni 2.
Malizia na hii ambao wanasema labda Jonathan Sowah atakuwa duka kwenu.
Kivipi?
Sasa si mtu wa upande wa pili.
Mtu wa upande wa pili kivipi? Simba ukija pale, ukija Simba pale ni mtu ambaye
Hata dabi anaweza asicheze vizuri.
Kaka, anaweza asifanye vizuri akafunga goli 3, goli 2, asifanye vizuri.
Akamfunga nani sasa?
Sasa si yuko timu yake atafunga mpinzani.
Sawa, kuzifunga timu zingine atazifunga. Watu wanao.
Kuna message zake hapa, aliniuliza hapa eti kufunga dabi mwisho magoli mangapi? Aliniuliza.
Ukamwambia magoli mangapi?
Nikamwambia kwani niuliza wananchi kwa sije nikakurupuka.
Haina noma.
Poa poa.